Nayo jana tukakamatwa wewe wanangu.
Baridi.
Changamka, mchangamkie.
Mapema sasa, mapema babu.
Changamkie mshamba yule, nini shida?
Vipi?
Wewe. Ile mali ile mwanangu.
Mali wapi dogo mwenyewe mshamba mshamba kaenda kumkamata yule. Hapo kwenyewe unasikia kaingia gerezani mwenyewe.
Dogo anakaza yule babu, mimi namkubali.
Deni la baba. Oh, Deni. Oh, oh.
We Maria.
Be.
Mbona upita uko bize hivyo?
Jamani, mawazo.
Au ndio unamwaza mkaka wa gereji pale?
Aka mimi naye wa kwangu shampata tayari.
Mimi mkaka wa gereji kwanza unamuelewa?
Kwani amefanyaje tena shoga yangu?
Aya. Hana mbele wala nyuma.
Tena.
Ajifanya
Yaani haulali
ilikuwa hapa lakini sasa hivi wala ajifanya bisho, hana lolote, pesa zenyewe hana, kazi hafanyi. Mchafu mchafu.
Chafu tena. Usi ndo unampenda?
Hapana, ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Kwani amekosea nini?
Mama amebadilika tena ajifungie. Ah, yule mwanaume katika wanaume mpaka malaya yule. Hapa utakuwa sina mimi. Ah,
2000 kaka. Karibu kaka. Karibu. Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Salama kwema.
Kwema. Kuna chakula gani? Chakula gani?
Kuna wali na ugali.
Na unauza shilingi ngapi ngapi?
Wali 1000, 2000, ugali 1500.
Sawa. Mimi naomba wali.
Aya, kaa hapo maji yale.
Kichwani nina msongo wa mawazo, bado sielewi yote haya ni nini chanzo. Mbona ukusema mapema baba, mwanao umenachia msalaba.
Duniani sina nachokijua, elimu naisi ndo imefika mwisho. Mtetezi umeshanitangulia, tutaonana paradiso.
Machoni kiza dionene sinaribika, kila siku jipya wangu moyo nauma, wangu moyo nauma, yote haya kwa ajili ya
Deni, deni, deni la baba. Deni, deni, deni la baba. Deni, deni, deni la baba. Deni, deni, deni la baba.
Yeah, kuna maisha bongo alafu kuna maisha da mjini, hapahitaji mzembe, panahitaji shujaa. Ona sasa sina pa kukaa, nawaza vipi nitafuz, nitashinda hii njaa. God protect me way every day I need to play mingi kosa nkipata sadaka siachi kupei, maana nendako ni mbali, sijali gumu wa safari, mchana jua kali, naisaka pesa silali.
Chozi kwa ndani linanitoka, lawama za ndugu zimenichosha, kila nachofanya nakosea, mzigo umenielemea.
Machoni kiza dionene sinaribika.
Dada. Dada. Dada samahani.
Bila samahani.
Muda nilivyoingia hapa nilikuja na begi. Nikaliweka hapa. Lakini nikaona nilienda kunawa. Ila nirudi sijakuta begi langu dada, kama nilipatia naomba unipatie.
Begi?
Ndio.
Begi gani?
Ni logologo jeusi, labda kaja kuchukua hata mfanyakazi wangu, labda kaliweka ndani.
Hapana. Sijaona begi hapa.
Kweli mimi naongea dada kweli, labda
Kaka, mbona unashindwa kunielewa wewe?
Vipi mambo akachelewa bwana, tuondoke bwana. Ah, amecholesha.
Tuondoke zetu mwanangu.
Wewe baba vipi?
Oa, tulieni babu, tulieni. Oa, kaa hapo chini.
Vipi mpaka hapo mwanetu?
Oa mwanangu, kaa hapo chini. Kaa, kwani nikupe maelekezo babu. Kaa. Kaa mwenetu, kaa mwenetu babu.
Wewe mwanangu mabio mingi vipi?
Oa, nimeshapoa.
Mbona kolesi kaka? Mbona kolesi?
Oa, usinipangie.
Vipi sasa mbona mabio kibao?
Mimi kule ningepigwa kule unafikiri nimeshamkwara tayari.
Tutulie vipi?
Tulia nikupe maelekezo babu, au sio?
Baridi baridi baridi.
Ah, kuna haya manguo babu, hayana kaza, hayana faida yoyote kwangu mimi haya babu. Ah. Si nini hiki?
Kwa mwanangu hivi vyeti.
Hivi vyeti havina faida kwangu.
Hivyo nipe mimi hivyo, havina faida kwako.
Sema nini? Sio mbaya. Si unaelewa?
Ah, nini?
Wewe mwanangu ishi na hizi.
Wewe wewe umeingiza nini huko mfukoni?
Ah, tulia. Mimi ndio oa.
Wewe umeingiza nini huko? Ah.
Sikia.
Ukaingiza hela sio kiwana.
Oa.
Ndimbo tulia.
Baridi.
Wewe mfukoni umeingiza nini?
Oa, isiwe kesi.
Wanakuchinjia.
Oa, isiwe kesi. Hebu shika hii mwanangu. Shika. Ishi nayo hii. Mimi naishi.
Naomba unisikilize dada yangu.
Nakusikiliza.
Ile begi yangu ni kweli na hela na vyeti vyangu ndani.
Wewe unasema?
Kama kwa umechukua nisaidie.
Unasemaje wewe? Uko unafanya nini?
Ni kweli na hela na vyeti vyangu.
Wewe usinichanganye. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Hela iko kwenye begi.
Naomba hela yangu, nimekwambia naomba hela yangu. Naomba hela yangu, usinichanganye. Tena usinichanganye kabisa. Naomba hela yangu.
Dada yangu.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Nipe hela yangu nimekwambia.
Ile ilikuwa kwenye begi.
Naomba hela yangu. Nipe hela yangu.
Vipi tena hapa?
Naomba hela yangu. Tena usinichanganye, naomba hela yangu.
Shemeji. Kwani shida nini?
Sikia shemeji yangu. Huyu kaka kaja nimempa chakula. Nilipompa chakula akaenda kunawa ananiambia begi lake limeibiwa.
Hebu kwanza mwachie.
Ah, mimi mpaka nipe hela yangu.
Shemeji mwachie kwanza.
Si mwachi mpaka nipe hela.
Hela nakupa mimi. Hela nakupa mimi.
Nipe.
Yaani mwanamke. Hebu jaribu kuwa na huruma.
Ah, nipe hela yangu mpaka ndio namwachia.
Sikia, pesa nakulipia mimi. Mwachie basi. Sasa unapokuwa unampenda mtoto vizuri shemeji.
Nipe hela ndio nimwachie.
Unasikia? Sikiliza basi. Shemeji, mbona unakuwa kama huna utu? Shilingi ngapi unamdai?
Namdai 2000.
Basi mwachilie, usimshikilie, mwachie.
Ah.
Kuwa na huruma bwana.
Wewe huruma biashara.
Haya, shika shilingi ngapi?
Na bahati shemeji yako amekulipia. Bila shemeji yangu ningekuonyesha leo.
Wewe. Oya. Oya.
Ovyo.
Kijana.
Oya.
Naitwa nani? Samahani, kwa kuongea kidogo mara moja.
Yani sina nachokijua, elimu naisi ndo imefika mwisho, mtetezi umeshanitangulia, tutaonana paradiso.
Pole sana kijana.
Asante sana.
Samahani, ulisema unaitwa nani?
Ishi nayo hii. Mimi naishi na hizi nguo, haina noma, nitaenda kuuza hata mbele kwa mbele huko babu. Poa, shika.
Hiyo mimi sitaki.
Taki tena. Unazingua mwanangu.
Mimi nitajua naishi nazo vipi
Zingua babu.
hizi. Mimi nitajua.
Ikiwezekana hata mwanangu utupishe kabisa wewe.
Sikiza ndipo nikwambie. Umuelekeze huyo.
Baridi usiogope mwanangu, ishaisha.
Mimi mwenyewe msanga mtumbali mwanangu.
Baridi ishaisha
Haya, poa mwanangu.
Mwenyewe
Poa,
mwanetu, baridi.
kule
baridi mwanangu.
Baridi mwanetu ishaisha.
poa wewe. Kilo safi mwanangu.
Haya, poa.
Baadaye.
Sasa mwanangu, nazingua. Hivyo vyeti vya nini babu hivyo? Hivyo vyeti achana navyo babu.
Sikiliza. Wewe kwako vyeti si havina maana, una havina faida au vipi?
Hamna faida yoyote vyeti babu. Tafuta hela.
Mimi kwangu vina faida. Mimi kwangu vina faida. Umemwona yule shemeji yangu mimi yule? Yule ana mawe. Alafu isitoshe alikuwa ananidharau, ananiita mimi kolo, bwege, sina elimu. Sasa unaona hivi vyeti? Mimi naenda kumpelekea hivi vyeti akiviona, ataona mimi na elimu, atanifanyia michongo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka kuforsia hivi vyeti eti?
Lazima mwanangu, au hutaki nitoboe? Vyeti nishapata, nikimpelekea ataona nina elimu, atanitafutia majobu. Si unajua mwanangu kutoboa.
Sema nini? Sisi hapo maskani usije ukatusahau mwanangu ukitoboa, au sio?
Mwanangu kwa hilo wewe usiwaze mwanangu. Kutoboa tu mwanangu. Wewe ushatoboa mwanangu, usiogope.
Oya, haina noma.
Yaani nimetoboa mimi afu usitoboe.
Sema nini?
Usiogope mwanangu, tutasomana baridi.
Hapa maskani mimi ndio konta, hilo usije ukanisahau, au sio?
Fresh mwanangu, usiogope. Baridi, baridi mwanangu.
Poa.
Jina langu naitwa Pasco. Nimetoka vijijini huko. Ni mgeni hapa mjini. Ndio kwanza nimefika hapa.
Kwa hiyo huna ndugu hapa?
Kaka, mimi ni mgeni ndio.
Sasa ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi?
Kaka, kwanza mimi nikushukuru sana, asante sana kwa ulivyonisaidia. Ni kweli kaka, mimi nimetoka kijijini, nimekuja na begi langu. Ila nilipofika hapo nikaweka begi langu pale. Nimemaliza kula, nimekuja kunao, ila muda narudi sijalikuta pale begi kaka. Na begi langu lilikuwa na vyeti.
Kijana unajitambua vizuri?
Najitambua kaka.
Kwa hiyo hakika begi uliweka pale?
Nilikuwa na begi kaka, niliweka pale.
Sasa nani kachukua?
Sijajua kaka.
Kwa hiyo hapa huna ndugu?
Ah, hamna, mimi ndugu sina hapa. Ndio nimefika tu hapa ni Sijui hata sehemu ya kwenda hata sijui nitaenda.
Bila shaka. Gari yangu iko hapo. Unaweza kuongozana na mimi?
Kaka mimi nitakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Yeah, kuna maisha bongo alafu kuna maisha da mjini hapahitaji mzembe, panahitaji shujaa. Ona sasa sina pa kukaa, na waza vipi nitafuz, nitashinda hii njaa. God protect me way every day I need to play me.
Dasitu. Abe. Vipi jikoni huko? Tengeneza manjumati bwana. Ah, sawa. Shemeji yako sasa hivi anarudi. Sawa dada.
Dada mama. Nangu kama naungua.
Karibu mume wangu.
Oh, watoto. Mambo.
Poa, mume wangu.
Mzima.
Mzima, karibu.
Mgeni. Karibu. Karibu basi.
Shikamoo.
Marahaba.
Basi. Karibu karibu. Isikie huko. Basi. Mke wangu wewe.
Sawa.
Moyoni. Minus. Kitaji chumbani. Minus.
Be mume wangu.
Nadhani unamwona yule kijana. Kijana ana shida sana. Ana changamoto kubwa. Hata wewe nikuhadisia. Nadhani yani si utafikiriaje. Anyway, wakati natoka kazini nimerudi. Nikapitia pale kwenye kibanda cha rafiki yako. Wakati napata juisi, ghafla nikaona rafiki yako anamkwida yule kijana. Nikajua bana ni mzozo utawapa na hapa utaishia hapo kati. Lakini nikaona kelele zimezidi, ikabidi mimi niinuke. Niende nikamuulize shoga yako shida nini? Alichoniambia kwamba yule kijana amekula chakula, ameshindwa kulipa. Mimi sijamuelewa pale, nikabidi niachanishe, lakini shemeji akawa anataka hela yake. Mimi ikabidi nitoe pesa nimpe shemeji. Lakini yule kijana inavyoonekana ni mgeni. Hana ndugu, hana rafiki. Hata nilipojaribu kumhoji pembeni, ameeleza shida nyingi ambazo zimeniumiza moyo wangu. Kwa hiyo mke wangu bwana, naomba nisamehe kitu. Ndio maana nikachukua majukumu ya kumsaidia kwa muda. Ndio nikaja naye nyumbani. Samehe mke wangu kama utakuwa nimekukwaza.
Hivyo mume wangu, ina maana siku hizi unatoa maamuzi peke yako?
Si ndio maana nimekwambia nisamehe.
Vijana wangapi huko mtaani hapa, kwani usiwasaidie? Au hii nyumba yangu imekuwa inatoa msaada eh? Kila ambaye ana shida huko anakimbilia hapa kwangu. Nyumba kutoa msaada hii.
Tatizo unaweza ukiambiwa kitu na kuwa si ndio maana nimekuita chumbani. Kwa hiyo unachobota hapa ni kitu gani? Wewe ukaongea tu kitu ambacho ukawa na huruma. Hebu jaribu kuwa na huruma mwanamke.
Mume wangu, usiku wa leo tu nitamsaidia, na kwa kuwa muda umeenda, ila kesho sihitaji kumuona humu ndani mwangu.
Sawa. Sasa utasemaje wakati wewe ndio mjengo umeongea?
Ndio hivyo.
Vipi? Aina sikashauri.
Bado hajaja.
Alafu mtoto sasa hivi mnamdekeza vibaya unajua. Umeona tabia ilikuwa kabadilika.
Maenesi, naomba muangalie mtoto juu. Kumbuka ni mwanamke. Alafu kumbuka wewe ambaye ni binti yetu pekee, kwa hiyo anatakiwa tumtengenezee mazingira ya elimu bora ili aje tusaidie maishani mwetu.
Haina shida mume wangu, lakini kumbuka mwenyewe ndio unayemharibu mtoto wako mwenyewe.
Wewe maana mada ziishage. Vipi kuna jibu gani hapa?
Kama kawaida si usharudi tena. Kwa hiyo ndio niambie mume wangu. Vipi? Chakula kwanza au unaoga?
Unajua si hivyo choo. Mimi nifanyie kwanza nioge hapo. Alafu nitakula baadaye.
Wewe tena. Basi okay.
Wewe umekaa muda wote hapa alafu unasema dakika mwenyewe.
Basi ameisha. Haya basi kula.
Yeah, kuna maisha bongo alafu kuna maisha da. Mjini hapahitaji mzembe, panahitaji shujaa. Ona sasa sina pa kukaa, nawaza vipi nitafuse, nitashinda hii njaa. God protect me way every day I need to play mingi kosa pata sadaka siachi kupenda, maana nendako ni mbali.
Basi. Samahani. Naona kama nakusumbua. Ndio, samahani. Unaweza kanielezea ilikuwaje? Maana mpaka sasa hivi nikivuta picha sipati kabisa.
Kaka, kwanza mimi niseme tu asante kwa msaada wako ulionisaidia. Kaka, nimetoka mkoani Pwani, kijiji kinaitwa Maendeleo. Nimefanikiwa kusoma kaka, nimemaliza chuo. Ila kipindi nasoma babangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo ilibidi akope hela ili kusudi aweze kunilipia ada.
Ndio.
Nimefanikiwa kumaliza chuo, nimerudi nyumbani. Ila niliporudi nyumbani nimekaa kama siku tatu, babangu mzazi akafariki.
Pole sana.
Mtu aliyemkopesha hela alikuja juu sana akidai hela yake arudishiwe.
Kama shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 5. Kwa muda ambao nimekaa kijijini sikuwa na uwezo wa kuilipa hiyo hela. Kwa hiyo mtu aliyemkopesha baba hela aliweza aliamua kunifukuza kwenye kile kibanda. Hivyo sikuwa na sehemu ya kwenda, ndio ikabidi nikimbie kuja mjini huku. Ndio pale tulipokuja kukutana naye pale hotelini.
Pole sana.
Nilikuwa na begi langu lilikuwa lina vyeti. Pia lilikuwa na shilingi 5,000 kwa ajili ya kunistiri siku ambazo zingekuwa zipo mbele yangu. Ila kwa bahati mbaya niliibiwa.
Pole sana Pascal.
Asante.
Pole sana. Endelea kula chakula. Kula tu chakula. Mambo mengine tutaongea.
Sawa.
Maelesi. Wewe Maelesi. Maelesi. Malaika mashana biashara mani.
Hapana mume wangu. Umekuja saa ngapi hapo?
Umeniwekea maji mwenyewe sasa hivi daima hata dakika 5 zijapita ushaanza kusinzia.
Hapana mume wangu, unajua mwenzio nina mawazo sana.
Mawazo. Mawazo yani?
Unajua hapa nimekaa na tafakari. Wakati tunakula pale, sio ile kijana, nikikaa nikifikiria inanihuzunisha sana. Yaani nawaza kijana wa watu. Hata kama nikisema nimfukuze, ataenda wapi? Ni bora tu abaki hapa hapa nyumbani.
Tena wewe.
Ndio mume wangu.
Wakati mchana naongea uko unaona mimi nabobwanya, si?
Sikujua mume wangu.
Kwa hiyo maamuzi yako
Abaki tu nyumbani hapa mume wangu.
malizia kabisa.
Ndio mume wangu.
Unajua kule kazi kidogo nataka kusaidia kwa sababu hata kama atabaki hapa itakuwa na shida kwa sababu eneo lenyewe kubwa unapoliona. Sasa kana msaidia hata bwana mapengo pale. Mwage mwage bustani.
Dua hata Mungu naye atakatuona katika sababu zetu za maisha. Lakini atakuondoka afu kasoneka sio kweli. Sio hivyo?
Sawa mume wangu. Mimi la kwangu tu ni hilo.
Kwa hiyo umelizia kweli.
Nimelizia baki hapa hapa nyumbani.
Basi mimi nataka nipumzike kesho niwe kazini.
Sawa mume wangu. Karibu tulale.
Chozi kwa ndani linanitoka, lawama za ndugu zimenichosha, kila nachofanya nakosea, mzigo umenielemea.
Machoni kiza dionene sinaribika, kila siku jipya wangu moyo nauma, wangu moyo nauma, yote haya kwa ajili ya